Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, uweze kufika mahali, uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia, Biblia iko wazi kabisa kwamba mwenye haki anatakiwa aishi kwa imani na kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi ni malengo ama ni lengo la vipindi vya Neema na Kweli ama mafundisho ya Neema na Kweli kukusaidia wewe unanisikiliza ili kujenga imani yako ili uweze kumpendeza Mungu katika mwenendo wako wa kila siku. Kumbuka, imani huja kwa kusikia. Usisahau kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anajifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Hivyo nakukaribisha, kwa maana umefanya uamuzi ulio bora, uamuzi wa busara. Nakukaribisha basi katika mafundisho ya Neema na Kweli katika siku yetu ya leo. Na leo tunaanza somo jipya linaloitwa Neema na Utume wa Mkristo. Neema na Utume wa Mkristo. Sasa watu wengi najua mkishasikia neno utume basi mnawaza mitume, na unaona kwamba vile Mkristo wa kawaida hana nafasi yoyote ama sehemu yoyote katika utume. Sasa tutafafanua haya mambo na mwisho wa siku utakuja kukuta kwamba wewe unanisikiliza umeitwa katika utume. Sasa zingatia, sijasema umeitwa kwa mtume, lakini nimesema umeitwa katika utume. Tuko sawa? Kuna tofauti kusema huyu ni mtume na huyu anatenda kazi katika utume, vitu vile tofauti, na tutaviweka sawa vyote kabisa. Ni shukuru tu kwamba na kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kwa njia ya redio, kuna changamoto kidogo ilipita hapo nyuma katika redio ambayo tulikuwa tunatumia, lakini tunaona sasa mambo yanaanza kukaa vizuri, marekebisho yamefanyika. Changamoto ilikuwa ni upande wa pili, sio upande wa huku kwetu, lakini tunamshukuru Mungu kwa neema yake, marekebisho yanaendelea na muda si mrefu basi ile mikoa ambao walikuwa mnatupata kupitia radio station hiyo basi mtaendelea kutupata. Otherwise endelea kufurahia mafundisho ya Neema na Kweli. Nishukuru wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine kuweza kusikiliza mafundisho ya Neema na Kweli, kuweza kufuatilia mafundisho ya Neema na Kweli kwa njia mbalimbali. Na tumeweka of course kwa tuna njia ya redio, lakini pia tunaangalia namna ya kupanua wigo mbali ya mitandao ya kijamii, lakini pia tunaanza kuangalia yumkini tunavyoingia mwaka wa 2020 basi tu tumekwenda kwenye television na tu tumepanua pia wigo mpana wa kufikishia watu injili kwa kutumia redio nyingi zaidi. Kwenye YouTube mafundisho yanaendelea kuwekwa kama kawaida kila siku, lakini pia tuliamua kusogezea watu mafundisho kwa karibu kabisa, na kwa sababu watu wengi walikuwa wanalalamika data kwamba kwenye YouTube data ni kubwa, basi tukaanza kuleta mafundisho pia hayo haya kwenye YouTube tunaleta kwa njia ya WhatsApp. Na kwa maana hiyo kama mtu amejiunga katika grupu la WhatsApp basi anaweza kupata mafundisho, MB zake ni kidogo. Nadhani ninyi ambao mmekuwa mkipata mafundisho kupitia WhatsApp mnaweza mkawa mashahidi, na lengo hilo ni kwamba kupunguza gharama za watu kuweza kufikiwa na injili. Na of course tunapata changamoto kwenye WhatsApp, na nadhani muda si mrefu nitawajia especially wale wasikilizaji ambao ama wanafunzi wa Kristo ambao wanafuatilia mafundisho kupitia WhatsApp. Nitapenda kuja kuwahamasisha ili tuame, kwa maana ya kwamba twende kwenye Telegram. WhatsApp itaendelea kuwepo, lakini WhatsApp itakuwa ni kwa ajili ya kupokelea watu wapya, na baada ya hapo basi ikishafika idadi fulani, labda ikishafika 100, 200, basi tutawahamisha, kuwafaulisha na kuwaingiza katika Telegram. Kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu Kama umekuwa katika WhatsApp utaona kwamba tulianza kwanza na group la kawaida inaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Alafu baadaye nadhani umenote ukaona kuna group namba 1, kuna group namba 2. Nalo group namba 2 likishajaa maana yake tutaenda group namba 3. Ni kwa sababu WhatsApp hawaruhusu kuwa na members zaidi ya 256. Na kwa sababu hiyo basi kwetu sisi kama administrators, kama wasimamizi ama wanao manage platforms hizi, tunapata changamoto ya kwamba sasa lazima upite kwenye moja moja, lazima upite kwenye group 1, upite kwenye group 2, upite kwenye group 3, na hiyo ni challenge. Na lengo tunalotaka ni kwamba tu wote sehemu moja. Sasa kwenye uzuri, kwenye sikumbuki, nadhani kwenye Telegram niliambia kama tunaruhusiwa kufika watu 100,000 kwenye grupu kama sijakosea. Kwa hiyo utaona watu 100,000 ni nyepesi kwamba mimi naweza kuwasiliana na watu wote wakaleta comments na tukazungumza, tukafundishana, tukaelezana kwa lugha nyepesi kwamba kwenye Telegram kuna facilities nyingi zaidi. Sasa nafahamu saa nyingine wa Tanzania na hasa watu wanaozungumza lugha ya Kiswahili, kitu kikiwa kipya tunakiogopa. Alafu baadaye tukiona watu wengi wameenda ndo tunahamia huko. Hebu tuwe wajanja tuanze kuhamia kwenye Telegram. Sasa nitatangaza, sio sasa hivi, lakini nitatangaza muda. Alafu tutaanza kuwaomba watu basi kwa heshima na taadhima kwamba wale wote walio kwenye WhatsApp tuanze kufaulisha watu na kuwapeleka kwenye Telegram. Na kwa maana hiyo itaturahisishia sisi kazi ya usimamizi, administration. Unaweza ukaona tunapata mafundisho, lakini lazima tusome, lazima tuangalie. Na nadhani kama mwenyewe umekuwa ukifuatilia utaona saa nyingine wanakurupuka watu wengine, alafu mtu anapinga, hakubaliani na kile ambacho kinasemwa kwenye grupu, kwa maana hakubaliani na Mwalimu Huruma Gadi na anataka kufundisha humo. Na lugha yetu ni nyepesi tu. Kama unataka kufundisha cha kwako, anzisha grupu lako. Si kwenye mwili wa Kristo tuna engo tofauti tofauti. Kuna wengine wanatokea kwenye Torati, kuna wengine wanatokea kwenye neema, kuna wengine wanatokea na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo hebu wape watu ufahamu, fursa wajifunze sawa sawa na vile ambavyo wameona kitu kinawasaidia. Usiingize chachu yako ya kifarisayo tena ukaanza kuvuruga watu. Tuko sawa rafiki? Kwa hiyo nitaitangaza muda sio mrefu. Anyway, tuendelee na somo letu. Kumbuka, kwa hiyo nitatangaza muda sio mrefu, labda ndani ya wiki moja wiki mbili hivi nitawaomba, na najua kabisa kwamba utakuwa umejiandaa. Tutakapokuomba uende kwenye Telegram, basi utakwenda kwenye Telegram kwa wepesi kabisa na mambo yatakuwa mazuri. Of course otherwise pia unaweza ukaamua tu sasa hivi kwamba sema okay, isiyo tabu, ngoja nianze kujiunga kule. Nayo ni nyepesi tu. Kwa hiyo tunaanza somo letu jipya linalosema neema na utume wa Mkristo, neema na utume wa Mkristo. Na kifungu cha neno ambacho tutasimamia ni Warumi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Warumi mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa 7. Sasa niseme mambo machache tusikilizane ili tuweze kuelewana. Mafundisho yaliyo balance, mafundisho ambayo yako balance kwa maana ya kwamba yana uwiano ulio sawa sawa, yanatakiwa yalenge maeneo matatu. Tunapozungumzia kumjenga Mkristo ili aweze kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, basi lazima tutilie mkazo maeneo matatu. Na eneo la kwanza ni kumfundisha huyu Mkristo aweze kumjua ama aweze kumpenda, kumjua na kumpenda Mungu pamoja na Yesu Kristo. Si ndio? Tunafahamu katika Yohana mlango wa 17 Bwana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, mstari wa 3, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo lengo letu la kwanza katika mafundisho haya tunayoleta kwako rafiki ni kwamba kumsaidia Mkristo aweze kumjua Mungu na Yesu Kristo, aweze kumjua na kumpenda Mungu pamoja na Yesu Kristo Bwana wetu. Kwamba Mungu wa kweli wa pekee pamoja na Yesu Kristo Bwana wetu. Ili nini? Ili atembee katika uhalisia wa uzima. Kwa hiyo hilo ni lengo letu la kwanza, kwamba watu waweze kumuelewa Mungu, watu waweze kumuelewa Yesu Kristo, watu waweze kumuelewa Roho Mtakatifu. Mtizamo wao ambao ni hasi, negative, na ambao dhidi ya Mungu ama dhidi ya Yesu ama Roho Mtakatifu ama utaratibu mzima wa Mungu uweze kubadilika na waanze kumuona Mungu katika hali ambayo ni chanya, in a positive way. Na kwa maana hiyo iwaongezee wigo wa wao kuweza kupokea zaidi kutoka kwa Mungu kile ambacho Mungu amekusudia kabla kuwekwa msingi wa ulimwengu. Kwa hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ambayo tunatilia mkazo, okay, ngoja nirekebishe hivi. Sehemu ya kwanza ni ili watu wamjue Mungu pamoja na Yesu Kristo, Yohana 17 mstari wa 3. Sehemu ya pili ni Mkristo aweze kujitambua yeye amekuwa nani baada ya kumpokea Yesu Kristo.
Haki zake ni nini baada ya kumpokea Yesu Kristo? Kwamba yeye amekuwa nani, kwamba ana nini, anaweza kufanya nini na yuko wapi. Hiyo ni sehemu ya pili. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kumjua Mungu pamoja na Yesu Kristo. Sehemu ya pili ni kwa huyu Mkristo kujitambua baada ya yeye kuzaliwa mara ya pili, baada ya yeye kumpokea Yesu Kristo, ajitambue kwamba yeye amekuwa nani, amepata nini, anaweza kufanya nini na yuko wapi. Tuko sawa sawa rafiki? Na sehemu ya tatu ambayo ni ya muhimu ni kumsaidia huyu Mkristo sasa aweze kumpenda Mungu pamoja na Yesu Kristo, lakini na kupenda watu wengine. Na kwa maana hiyo basi kujitoa na kuhakikisha kwamba mapenzi ya Mungu na mapenzi ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo ni mapenzi hayo ya Mungu kwamba yanatimia katika maisha ya watu wanaomzunguka, lakini na katika maeneo yote, sio tu kwamba maisha yake, lakini maisha ya watu wengine. Kwa hiyo utaona kwamba moja ni kumjua Mungu pamoja na Yesu Kristo Bwana wetu. Of course tukisema Mungu na Roho Mtakatifu anaingia humo ndani. Mbili ni kwa Mkristo kujitambua yeye ni nani baada ya kuzaliwa mara ya pili, kwamba haki zake nini katika Kristo. Na jambo la tatu, wajibu wake kwa maana ya katika kumpenda Mungu na kupenda wanadamu wengine. Sasa hili somo letu jipya ambalo tunaanza tunasema kwamba neema na utume. Tutaangalia mambo kadhaa. Yes, kuna kuangalia habari hayo mambo matatu yataonekana, lakini hilo la mwisho la kumpenda Mungu, kwa maana wajibu wa Mkristo, kwa maana kwa kumpenda Mungu pamoja na watu wengine, ndio tunalipigia kambi. Na ndipo hapo tunapozungumzia swala la utume wetu, kwamba tumetumwa. Tuko sawa sawa? Kwa sababu anaweza kusema kama mnanipenda mtashika amri zangu ama mtashika maagizo yangu. Na maagizo yake ni very simple. Maagizo yake alisema kwamba tuende tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tuende tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wake. Kwa hayo ndio ambayo tutajikita. Sasa nafahamu kwa sababu ya wengi kupitia katika changamoto mbalimbali baada ya kuokoka na kupita katika mafundisho ambayo yaliwakandamiza na kuwawekea mizigo, na kwa maana hiyo basi wanataka muda wote kusikia kwamba wamepata nini, wamepata nini baada ya kuokoka, wamepata nini, kwamba Mungu anawapenda, Mungu ni mwema, Mungu, na yote hayo ni ya muhimu sana. Lakini unafika wakati pia Mungu kama baba yako anatarajia na kutegemea kwamba wewe ushiriki kamilifu katika biashara, katika kazi za ufalme wake, kwa maana kazi za nyumbani kwenu. Kumbuka wewe sasa hivi ni wa nyumbani kwake Mungu, na kama wewe ni wa nyumbani kwake Mungu, basi familia yote huwa ina kazi ambayo inafanya, ina biashara ambayo inafanya. Ndio maana Bwana Yesu alipokwenda hekaluni alafu akapoteana na wazazi wake wakati ana miaka 12, baada ya wazazi kurudi kumkuta hekaluni, Mariamu anasema, Mwana, umetufanya nini? Umetusumbua, umetutesa mimi na baba yako. Alafu anaambia, kwa nini mmehangaika? Kwa nini kunitafuta? Hamkujua kwamba sasa, Kiswahili anasema hamkujua kwamba inanipasa kuwa nini katika nyumba ya baba yangu. Lakini Kiingereza anasema didn't you know that I was nini in my father's business? Kwa hiyo Yesu anaita kazi ya injili, kazi ya ufalme wa Mungu, kazi ya kuwafikia watu waliopotea, kazi ya kwenda kutangaza injili ya ufalme wa Mungu, kuponya watu na nini, anaita ni biashara. Sio biashara kwa maana ya kutengeneza hela, lakini ndio kazi ya occupation kwa lugha ya Kiingereza tungeweza kusema pia kwamba ndio wajibu alionao kama mwanafamilia wa Mungu, kwamba kuna kazi ambayo Baba anataka ifanyike na sisi sote basi kama wanafamilia lazima tushiriki katika kazi hiyo. Tuko sawa rafiki? Sasa hebu tuende tukasome mstari wetu ule, alafu nitaelezea mambo machache kwa sababu leo ni utangulizi. Kwa hiyo nisisitize tena, tafadhali nitakusihi. Ingekuwa niko karibu na wewe ningekushika hata miguu. Nikusisitize kwamba naomba tega sikio, jifunze somo hili, kwa sababu somo hili linalenga moja, kukujengea wewe uwezo, na mbili, kukuhamasisha wewe kwenda kuwafikia wengine ambao hawajafikiwa. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo nataka tuanze Warumi mlango wa kwanza, tutaanza mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Warumi mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Anasema hivi: Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Sasa nikakwambia kwamba Paulo anapojiita mtumwa, maana yake kuna kitu tunaita kuna utumwa wa upendo, utumwa wa hiari, sio umelazimishwa lakini wa hiari mwenyewe. Kwa hiyo sasa Paulo mtumwa wa Kristo Yesu aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa aihubiri injili ya Mungu. Ahubiri nini? Injili ama habari njema ya Mungu. Ambayo sikia habari njema inahusu nini? Anasema ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu. Sasa anakuelezea hiyo habari njema inahusu nini? Yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya Utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu. 5, ambaye katika yeye nani? Yeye Yesu Kristo. Anasema Tulipokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani. Anasema ambaye katika Yesu Kristo tumepokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. Na hicho ndio kitu ambacho nataka tukizungumze katika wiki hizi takriban wiki mbili, kwamba tumepokea neema na utume ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake Yesu. Hiyo ndio kazi ambayo tumepewa. Huo ndo wajibu ambao tumepewa. Na nina uhakika rafiki, nitakufundisha, nitakuonyesha kwenye maandiko, na nina uhakika kabisa kama utakuwa unanifuatilia, utasikiliza kwa makini. Haijalishi wewe ni mtumishi ama sio mtumishi, kwa maana ya una shughuli zako unafanya kwa kutegemea kuhubiri injili ama unafanya kazi nyingine. Either wewe ni lawyer, either wewe ni daktari wa hospitali, ama wewe ni mwalimu, ama wewe ni mfanyabiashara, ama ni mama wa nyumbani, ama ni baba wa nyumbani, it doesn't matter. Lengo ni kwamba nitakuelewesha, nitakuonyesha katika neno, nikiamini kabisa kwamba Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe akisema na wewe, na hii neema tunayozungumza hapa itaachiliwa katika maisha yako. Na mwisho wa somo hili tutakapomaliza, sio tu kwamba utakuwa umeweza kufanya mataifa wajitiishe kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, lakini utafanya hivyo with flying colors, kwa maana ya ishara, maajabu na miujiza itaambatana na wewe. Sasa kama haupendi ishara, maajabu na miujiza, then nakuhakikishia kwamba labda hukutakiwa kuwa Mkristo. Kwa sababu Ukristo kila kitu chake ni miujiza. Kuzaliwa tu kwa Bwana wetu Yesu Kristo wenyewe ni muujiza. Manake mwanamke aliyekuwa bikira bila kukutana na mwanaume akabeba mimba, huo ni muujiza rafiki. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza. Lakini ukifuatilia maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo ya kila siku ilikuwa imejaa ishara, maajabu na miujiza. Lakini kabla ya hapo na baada ya hapo, ukisoma historia ya Mungu wetu ambaye tunamuita ni Baba, amejaa ishara, maajabu na miujiza. Kwa kama wewe ni Mkristo alafu inakukifu ukisikia mtu anazungumzia ishara, maajabu na miujiza, labda hukutakiwa kuwa Mkristo. Labda ulitakiwa kitu kingine chochote, lakini sio Ukristo. Kwa sababu Ukristo msingi wake ni ishara, maajabu na miujiza. Ngoja nikwambie kitu rafiki, kinachotofautisha Ukristo na dini nyingine. Kumbuka Ukristo sio dini, lakini kwa sababu imezoeleka hivi basi tuzungumze hivi. Kinachofanya Ukristo uwe tofauti na dini nyingine, pamoja na kwamba Ukristo sio dini, ni mambo matatu muhimu. Kitu gani kinatofautisha Ukristo na Uislamu? Kitu gani kinatofautisha Ukristo na Uyahudi? Kitu gani kinatofautisha Ukristo na Uhindu na kadhalika na kadhalika? Kitu gani ambacho kinafanya sisi Wakristo kuwa tofauti? Mambo matatu at least, ama manne nikwambie. Mambo manne niseme, mambo manne mazuri. Jambo la kwanza, Ukristo ndio dini pekee, kumbuka sio dini, lakini sasa kwa sababu ya lugha tuzungumze tu hivyo hivyo, ndio dini pekee ambayo kiongozi wake sio tu kwamba ameshinda mauti, lakini bado yuko hai mpaka leo hii. Sio unanielewa rafiki? Ndio dini pekee ambayo kiongozi wake sio tu kwamba ameshinda mauti, lakini yuko hai mpaka leo hii. Na kwa maana hiyo huyu kiongozi wa Wakristo anaishi ndani ya Wakristo. Dini nyingine zote hawathubutu kusema kwamba kiongozi wao ama Mungu wao anaishi ndani yao. Amna, yuko somewhere huko. Hiyo ni tofauti ya kwanza ya Ukristo na dini nyingine. Lakini tofauti ya pili ni hii. Ukristo ndio dini pekee ambayo ina nini? Ina kazi ya msalaba. Hakuna nyingine yote inayozungumzia msalaba. Sisi pekee tunazungumzia msalaba. Na msalaba wa Yesu Kristo ndio nguvu pamoja na hekima ya Mungu. Lakini jambo la tatu, Ukristo ndio dini pekee ambayo ina kitu tunaita Roho Mtakatifu ama Roho wa Mungu. Mungu ambaye anajishughulisha katika maisha ya kila siku na watu wake, kwa maana ya kushirikiana, partnership. Na tatu, nne, ishara, maajabu na miujiza. Kwa hiyo basi, lengo la somo hili ni kukuonyesha wewe Yesu Kristo anayeishi ndani mwako kwamba anataka kuwafikia wengine na kuwasababisha wajitishe kwa imani chini ya jina lake, lakini anafanya hivyo kupitia ishara, maajabu na miujiza. Kwa hiyo jiandae. Sasa kumbuka, Mkristo wa kweli hafuati ishara, maajabu na miujiza, bali ishara, maajabu na miujiza inamfuata yeye. Wasioamini ndio wanaotakiwa kufuata ishara, maajabu na miujiza. Wanaoamini wanatakiwa wafuatwe na ishara, maajabu na miujiza. Basi ni lengo la mafundisho haya ama meseji ya neema na utume wa Mkristo kukujengea wewe uwezo kwa kukufanya ujitambue ama utambue umepata nini baada ya kuzaliwa mara ya pili, ili uweze kutembea kwenye huo uhalisia wa hicho ulichokipata, ili uweze kuwafikia wengine, ili uweze kudhihirisha upendo wako kwa Mungu na kwa wengine kwa kuwafikia watu wengine.
Sasa tuko tumekwambia mstari wa 5 pale. Ngoja nirudie tena, tumeenda mpaka wa 7. Anasema, ama nirudi nyuma kidogo. Anasema kwa ufufuo wa wafu Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake. 6, ambao katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Anasema katika hao ninyi, yani watu wa Rumi, mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa wote walioko Rumi wapendwao na Mungu, na kwa sababu hiyo basi mnapendwa na Mungu. Anasema walioitwa kuwa watakatifu, na kwa sababu anasema kwamba mmeitwa kuwa watakatifu. Alafu anasema neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu na kwa Bwana Yesu Kristo. Sasa hapa pamesheheni mambo rafiki. Kuna mambo ya kuzungumza mengi mazuri, tutajenga hoja, tutakwenda taratibu mpaka tunapofikia kilele cha somo letu. Automatically utajikuta kwamba habari ya kufikia wengine na kuwapelekea injili ya ufalme wa Mungu, habari ya kufikia wengine na kuwafanya kuwa wanafunzi wa Kristo, utaifanya kwa ulaini bila kuvuja jasho. Kwa sababu moja nikwambie, kama nilivyosema hapo mwanzo na nitarudia tena, unaposoma Marko mlango ule wa 16 mstari wa 15, Bwana Yesu anatoa agizo. Anasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Alafu ukienda kwenye Mathayo 28, baada ya Bwana Yesu kufufuka, anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa, basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mkristo yeyote, mtu yeyote ambaye amempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, mtu aliyezaliwa mara ya pili. Sasa inawezekana ukawa unasema wewe ni Mkristo lakini haujazaliwa mara ya pili, kwa maana ya haujampokea Yesu Kristo na kumkiri na kumpa ruhusa na fursa awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa na kuna wengine bahati mbaya sana, Yesu Kristo amebakia tu kuwa mwokozi wa maisha, sio Bwana tena. Kwamba mwanzo pamoja na kwamba ulimkiri na kumpokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, baada ya kuingia kwenye wokovu Yesu Kristo amebakia tu kuwa mwokozi wako, lakini nafasi yake ya yeye kama Bwana katika maisha yako wengi wamempiga chini, wamempumzisha Bwana Yesu kwenye hilo eneo. Na unasema haiwezekani, nitakueleza ndivyo ilivyo. Swali liko hivi, wewe unafanya nini? Ngoja tusome sehemu moja alafu tutaelewana. Wakorinto wa pili mlango wa 5, alafu ndaanza mstari wa 14 hadi wa 15. Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema maana upendo wa Kristo watubidisha. Kwa maneno mengine, upendo wa Kristo unatudhibiti na kutusukuma. Maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote. Yaani Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya watu wangapi? Watu wote. Basi walikufa, nitarudia tena. Anasema kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Anasema Yesu Kristo alipokufa alikufa kwa ajili ya watu wote, ili kwamba watu wote walio hai sasa hivi wasiishi kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali waishi kwa ajili yake yeye Yesu aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Kwa maneno mengine, mimi na wewe tunatakiwa tumruhusu Yesu Kristo atumie miili yetu kutekeleza mapenzi ya Baba. Sasa swali langu ni hili: Yesu Kristo sasa hivi, Yesu najua unasema ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Je, ana nafasi gani kama Bwana katika maisha yako? Je, ana kauli ya mwisho katika mwenendo wako wa kila siku kama Bwana? Ama amebakia tu katika nafasi ya Mwokozi kwamba ameniokoa, kwa hiyo na uhakika nakwenda mbinguni, kwa hiyo siendi jehanamu tena, kwa hiyo unamshukuru. Je, leo hii katika shughuli zako za kila siku ana nafasi kama Bwana? Je, inawezekana leo hii ukawa umeingia unataka kula chakula lunch yako, alafu akaja akazungumza na wewe akasema, mwanangu, acha chakula, toka, nenda nyumba ya tatu kamuone fulani, ama acha sasa hivi mpigie simu fulani ana shida. Je, ana uhuru huo kama Bwana? Je, ana uwezo wa kukuamsha usiku saa 7 saa 8 akasema nataka uombee jambo hili, ama akikuamsha unakataa? Ana uhuru kiasi gani? Je, ana uhuru wa kuja kusema mwanangu, najua umepata hii hela milioni 2, lakini hii milioni 2 nataka uende ukasaidie kujenga hospitali, ukasaidie kujenga kituo cha yatima. Ama hii milioni 2 nataka uende ukasaidie ujenzi wa kanisa. Ama hii milioni 2 nataka upeleke ikapeleke injili. Je, ana uhuru huo? Si kama hana huo uhuru wa kusema na wewe kama Bwana, then kuna ukweli ni kwamba amebakia tu kuwa mwokozi wa maisha yako.
Sasa kama leo hii ungependa kurekebisha hilo, na wengine wanasema kwamba nimekuwa nikisikiliza lakini mimi sijawahi kutoa maisha yangu kwa Yesu Kristo, leo hii nataka kumpokea kama Mwokozi na Bwana wa maisha yangu, basi fanya maombi yafuatayo pamoja nami. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, naanza kupata mwanga kwamba umeniita niweze kuwafikia wengine, lakini siwezi kuwafikia wengine bila kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hivyo naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi, hebu tuandikie, tujulishe uko wapi. Tuma message kwenye WhatsApp, kwenye message ya SMS, tujue, tufurahi na wewe, tuombe na wewe, tusimame na wewe, tukutie katika maombi. Otherwise Yesu Kristo atakulinda mpaka siku ile atakapokuja. Kumbuka tu jina langu naitwa Huruma Gadi, na kwamba Yesu ni Kristo na Bwana.